Nyumbani hapa ndo uhaya. Hii ndio ardhi ambayo imenifanya mimi nitembee kifua mbele na kusimama kwa maslahi mapana ya taifa zima ikiwemo Singida. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie hasa hususani waasisi wetu kipindi cha TANU na Afro Shirazi Party kwa maana ASP walihakikisha vijana wanasimama mstari wa mbele kuhakikisha wanalinda amani ya taifa letu. Na Chama cha Mapinduzi kutokana na waasisi wetu ili wagharimu kuwa hapa, sisi tutaendelea kuyaishi maono yao kwa vitendo. Na kwa kuanza tutahakikisha ule utekelezaji wa ilani kwa kipindi cha 2020 2025 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan na ninyi wasaidizi wake, tunaenda kulipa kwa kuhakikisha kwamba kura za ndio za 2025 zinaanza kuandaliwa 2024. Nayasema hayo kwa sababu tukizungumza jeshi la chama, tukizungumza vijana, sisi ndio wa kukilinda chama chetu na viongozi wetu, na ndio wa kuhakikisha ushindi ndani ya chama chetu. Lakini Singida imepata bahati ya kumtoa namba 2 wa taasisi hii ambao ni jeshi la Chama cha Mapinduzi. Wakati naenda mikoa 31 nje ya Singida, nitahakikisha nyumbani tumesafisha na kufagia, tumeondoa hadi kunguni. Hatutolala vijana kuhakikisha ushindi unapatikana. Na Waswahili wanasema kanzu ya Ijumaa huandaliwa lini? Umoja wa Vijana tumeboresha. Kanzu ya Ijumaa inaandaliwa Jumatano. Na hiyo Jumatano ndio hii 20 na 24. Mitaa, vijiji na vitongoji tutahakikisha kwamba tunachukua, tunaweka, tunachukua, tunaweka. Kwetu sisi Umoja wa Vijana ni upendo, mashirikiano na kazi inaendelea. Na slogan hii ya kwamba shiriki uchaguzi kwa uadilifu na kazi iendelee, tutaishi kwa vitendo. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba leo nina faraja kushiriki historia ya miaka 47 ndani ya mkoa wangu. Kwa maana hivi karibuni nilikuwa Kigoma kwa ziara ya kikazi, lakini jana nilikuwa ninazungumza na mabinti pale jijini Mbeya. Lakini kwa kutambua kwamba wewe mlezi wetu pia ni kijana, lakini vile vile unawapenda Wanasingida, nikasema nitasafiri usiku kucha kuja kuungana nawe pamoja na Wanasingida.